The church is coming to an end because the Lord our God wants to see growth in this house.
Wakati wa watu kufika kanisani na kupita umeshapita, kwa sababu Mungu wetu anataka kuona ukuaji wa kanisa.
And I said, Apostle Mzuanda, I did not come to preach powerful messages.
Na nasema sasa kwamba Apostle Mziwanda sijaja kwa ajili ya kuhubiri message kubwa.
By the grace of God, when I prayed, when I fasted, the burden the Lord put upon my heart was to come and put the house in order as an apostle of God, so that going forward, we can be able to see growth in the house of the Lord, because growth will always honor the one who sits on the throne.
Ninapoomba kile kitu ambacho Mungu ameweka moyoni mwangu kujenga nyumba ikae vizuri, nyumba ya Mungu kama mtumishi wa Mungu, ili kwamba mwende mbele, ili tuweze kuona ukuaji wa kanisa, kwa sababu ukuaji utampendeza yule anayekaa katika kiti cha enzi.
Amen.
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 So therefore, when I say certain things that you are not comfortable with,
Sasa kuna vitu ambavyo ninaposema kwamba kuna vitu ambavyo hauko sawa navyo, huvikubali, usinichukie.
don't hate me. Just love me.
Nipende.
Because sometimes for us to progress,
Kwa sababu kwa muda mwingine ili sisi tuendelee mbele tunatakiwa tukubali kuumia,
we might need confrontation so that we break from certain things.
ili kwamba tuachane na vitu fulani,
And whatever I say, I'll say it out of love.
na kila ninachokisema nitakisema kutokana na upendo, ili kwamba muda mwingine nitakapokuja ninaamini
Because the next time I come, I believe that there shall be church growth, and we shall be able to say that the Lord our God has been on our side.
kutakuwa na ukuaji wa kanisa na tutaweza kusema Mungu Baba yetu amekuwa katika upande wetu, na tunaweza tukamwabudu Mungu.
And then we can worship the Lord God Almighty. Amen.
Amen.
So therefore, let's be at peace.
Sasa tukae kwa amani,
Let us relax. Let us enjoy what the Lord is going to say.
tufurahie kile kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya.
So therefore, in this training, my main focus
Katika kujifunza huku, lengo langu kubwa
is on how as leaders we can organize ourselves in the area of church governance and church management in order to see growth.
ni katika eneo la kwamba sisi kama viongozi tutafanyaje kama katika maeneo haya mawili ya kwamba tunasimamiaje kanisa na katika tunalifanyaje likue.
Some of the things I believe we shall look at are, number one,
Vitu ambavyo naamini tutaenda kuviangalia, namba moja ni
a godly pattern for sustainable church growth.
mfumo wa kimungu ambao unafanya kanisa likue.
A godly pattern for sustainable church growth.
Mfumo wa kimungu kwa ajili ya ukuaji mzuri wa kanisa.
Number two, the relationship between financial management and church growth.
Namba ya pili, mahusiano kati ya fedha na ukuaji wa kanisa.
Number three, am I too slow?
Namba tatu, sijui naenda taratibu sana.
Number two, the relationship between financial management
Namba mbili, mahusiano kati ya fedha
and church growth.
na ukuaji wa kanisa.
There is a very strong relationship
Kuna mahusiano makubwa sana
between the way as leaders we manage the resources
kama katika namna ambayo sisi viongozi
and the rate at which we grow.
tunasimamia vitu vyetu na namna ambavyo tunakuwa.
Number three, how to promote retention of first-time visitors.
Namba tatu, tunawasimamiaje wale watu wanaokuja kwa mara ya kwanza?
How to promote retention
Tunakaa vipi na watu wanaokuja kwa mara ya kwanza?
of the first-time visitors.
Watu wanaokuja mara ya kwanza.
How we can help those people that visit our church
Tunaweza tukawasaidiaje wale watu ambao wanakuja kanisani kwetu kufanya maamuzi kukaa hapa kanisani?
make a decision to stay in the church. We must deliberately work towards that.
Tunatakiwa tuwe na mpango mkakati juu ya hilo.
We must think in advance.
Tunatakiwa kufikiria zaidi.
When a person comes to this church, what goes on in the mind of visitors?
Mtu akija hapa kanisani, kitu gani kinaendelea juu yake?
When we understand what goes on in the mind of the visitors, then we will be a step further to answer the questions of the first-time visitor.
Tukijua kila kitu kinachoendelea juu ya akili za wageni, tunaweza tukaenda mbele kujibu maswali ambayo yanawahusu wageni.
And when we answer their questions, we prepare ourselves so much so that when their questions are answered, they will make a decision to settle in the church because we thought ahead of them.
Na tukijibu yale maswali, tunajiandaa sisi kwamba yale maswali yakijibiwa, watafanya maamuzi ya kubaki hapa kanisani, kwa sababu tumefikiria kabla yao.
You remember what Christ said? We are supposed to be as clever as serpents.
Mnajua kwamba Yesu alisemaje? Tunatakiwa kuwa wajanja kama nyoka.
How many people like snakes here? We don't like snakes, isn't it?
Nani wanapenda nyoka?
Yes, but Jesus says, my children, you must be as clever as snakes, serpents, but as humble as doves.
Yesu alisema, watoto wangu, kwamba natakiwa kuwa mjanja kama nyoka, kwamba niwe mpole kama ua,
Clever like serpents,
niwe mjanja kama nyoka,
but as humble
lakini niwe mpole kama ua.
as doves. Hallelujah.
Amen.
So we must discuss in this meeting how we can retain first-time visitors for sustainable church growth.
Sasa katika mkusanyiko huu tutazungumza kwamba tunaweza tukawatunza vipi wale watu waliokuja mara ya kwanza ili ukuaji wa kanisa uweze kutokea.
Number 4, I believe God to discuss how we structure the membership class.
Namba 4, tunatengenezaje darasa la washirika,
The membership class of those that must be part of this church,
darasa la washirika ambao watakuwa ni pati ya kanisa hili,
and teach them the responsibilities of members
na kuwafundisha majukumu ya washirika
and teach them the benefits of being members of this church.
na kuwafundisha faida za kuwa washirika wa hili kanisa.
Do you know that how easily you join an organization
Unajua kwamba utapojiunga taasisi fulani,
also determines how easily you can leave the organization?
yani ukijiunga taasisi fulani kiurahisi ndio inaonekana kwamba utaondoka kiurahisi pia.
Are you with me?
Tuko pamoja?
So it follows, therefore, that every member of the church must understand the obligations or responsibilities of being a member of this church.
Inaenda hivyo. Kila mtu kanisani anajua wajibu na majukumu ya kuwa mshirika wa hili kanisa, lakini wanatakiwa pia kujua
But they must also understand the benefits of belonging to this church.
faida za kuwepo hapa kanisani,
Amen? Because you see, the responsibilities of members
kwa sababu unaona majukumu ya washirika
place an obligation on a member.
kujumlisha wajibu wa kila mshirika,
But the benefits of a member
lakini faida za mshirika
place a responsibility on the leaders.
inapelekea wajibu kwa kiongozi.
So you have responsibilities as a member.
Kwa hiyo una wajibu kama kiongozi,
We also have responsibilities as leaders to you.
na sisi kama viongozi kwako tuna wajibu juu yako.
So we enter into a covenant relationship so that when you do your responsibilities, we also do our responsibility.
Kwa hiyo tunaingia katika makubaliano, utakapofanya majukumu yako na sisi tutafanya majukumu yetu.
So you benefit, we also benefit.
Kwa hiyo unafaidika na mimi nafaidika, lakini
But ultimately, the kingdom of our God is being established.
matokeo yake ufalme wa Mungu unaenda kuanzishwa.
Hallelujah. Now, if you are a leader,
Sasa kama wewe ni kiongozi,
if you are a church leader, let me begin by saying that the question which every leader must resolve is, are leaders born or they are made?
kama wewe ni kiongozi wa kanisa, nianze kwa swali la kwanza ambalo kila kiongozi anatakiwa kuwa nalo. Kiongozi anazaliwa au anatengenezwa?
Were you born a leader?
Ulizaliwa ukiwa kiongozi
Or you are made to become a leader?
au umetengenezwa kuwa kiongozi?
Because there are many people who would say, me, I'm not a leader because I was not even born to be a leader.
Kwa sababu kuna watu wengi wanasema kwamba wao sio viongozi kwa sababu hata sikuzaliwa kiongozi.
That one is a leader because they were just born as a leader.
Huyo ni kiongozi kwa sababu walizaliwa kuwa viongozi.
Amen? Now, in answering this question, in the church of our Lord Jesus Christ,
Katika kujibu swali hili, katika kanisa la Yesu
there are men and women who belong to the fivefold ministry. There are men and women that belong to the fivefold ministry.
kuna watu wanawake na wanaume ambao wanajumuishwa katika huduma nne za Yesu.
Prophets, apostles,
Kuna manabii, mitume, wainjilisti, wachungaji na walimu.
evangelists, pastors, teachers. The Lord says,
Yesu anasema
the one who ascended
yule aliyepandishwa
is the same one who descended.
Ni yule yule ambaye alikuwa amejishusha, ambaye alikuwa amenyanyuka,
When he ascended on high, he led captivity captive
alifanya mateka,
and gave gifts to men.
akawapa watu,
And some he gave to be prophets, apostles, evangelists, teachers, and pastors.
wengine akawafanya kuwa manabii, wengine akawapa karama ya kuwa wachungaji, wengine akawafanya kuwa wainjilisti, na wengine kuwa mitume na walimu.
And the Bible says the role of the fivefold
Na Biblia inasema kazi ya hizi huduma tano ni kwa ajili ya kutengeneza au kuwaimarisha watu kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kazi ya Mungu.
is to equip the saints for the work of ministry. For the work of ministry. In other words, the responsibility of the fivefold,
Katika maneno mengine, majukumu ya hao watu watano,
the responsibility of Apostle Mzuanda and the wife
majukumu ya Apostle Mziwanda na mke wake
is to train and to equip the saints.
ni kwa ajili ya kutufundisha sisi wote,
And the saints do not belong to the fivefold.
na sisi hatupo katika huduma zile tano.
Although they are called,
Hata kama tumeitwa,
they are the ones that are going to carry out the work of ministry.
hata kama ndio tumeitwa kwa ajili ya kubeba huduma, wataomba kwa ajili ya wagonjwa, wataomba kwa ajili ya uokovu wa watu wengine,
They will pray for the sick. They will pray for the deliverance of those who are oppressed. They will do the works of ministry.
watafanya kazi ya huduma.
His role is to equip them.
Kazi ya mchungaji ni kuwafundisha hawa watu.
Therefore, I want us to understand that the fivefold are called even before they are born.
Sasa nataka tujue hivi kwamba huduma tano zimeitwa hata kabla hatujazaliwa.
But for the leadership of the saints, we must agree that there are some people who naturally they are very talented in leadership.
Lakini kwa uongozi tunatakiwa tukubaliane kwamba kuna watu ambao kwa asili wana kipawa cha kuwa viongozi, lakini
But ultimately, there are people who may not be talented, but they are prepared to work hard, to learn, to be equipped, and they cultivate the grace of leadership
kuna watu wengine ambao hawana kabisa vipawa vya kuwa viongozi, lakini wamejiandaa kufanya kazi kwa bidii, kujifunza, kuendelezwa, na wanapenda ile neema ya uongozi na wanakuwa viongozi kamili.
and they become better leaders. Therefore, whether or not you are a powerful leader
Sasa kama wewe ni kiongozi mkubwa,
depends on an individual attitude.
inategemeana na tabia yako wewe binafsi, mkao wako wewe binafsi.
Therefore, leaders are not born leaders.
Sasa viongozi hawazaliwi viongozi,
We can be made as leaders, all of us.
tunaweza tukatengenezwa kuwa viongozi.
Just tell your neighbor, you have the grace to be a leader.
Mwambie rafiki yako, una neema ya kuwa kiongozi.
Just work on your attitude.
Fanya kazi kuhusu tabia yako.
When you have a right attitude, you can become a great leader.
Ukiwa una tabia njema, unaweza kuwa kiongozi mzuri.
When you have a wrong attitude,
Ukiwa una tabia ambayo si nzuri,
you will kill your grace of leadership.
utaua ile neema ya kuwa kiongozi.
Amen.
Amen.
Did you tell your neighbor?
Umemwambia rafiki yako?
You didn't preach to your neighbor. Just tell your neighbor your attitude.
Utaanza kumhubiria rafiki yako. Mwambie rafiki yako attitude yako au tabia yako.
What is your attitude towards our pastor?
Unamuonaje mchungaji wako?
Your attitude. Very, very important.
Tabia yako. Tabia yako
Very, very important.
ni ya muhimu sana.
So let me just talk about the foundation of leadership and then we close for tonight.
Naomba nizungumzie msingi wa uongozi alafu tutafunga kwa ajili ya leo.
The heading there is Foundation of Leadership.
Kichwa pale ni msingi wa uongozi. Kichwa cha sasa ni msingi wa uongozi.
Now, the foundation of all leadership is a vision.
Msingi wa viongozi wote ni maono.
The foundation on which leadership is built is a vision.
Msingi ambao kila kiongozi anajengwa kwao ni maono.
Now, slowly, slowly we'll be going into the practical aspect of church administration and governance.
Taratibu tutaenda katika utawala wa kanisa.
But I want us to move together.
Nataka twende pamoja.
There can be no leadership without a vision.
Hakutakuwa na uongozi kama hatuna maono.
I'm saying there can never be leadership without a vision.
Hakutakuwa na uongozi kama hatuna maono.
Proverbs 29 verse 18.
Mithali 29
The Bible says, Where there is no vision, the people perish.
Mstari wa 18. Biblia inasema kwamba bila maono watu hupotea.
Where there is no vision, the people perish.
Bila maono watu hupotea.
What is a vision?
Maono ni nini?
The simple explanation of vision is that a vision is what a leader sees the group become.
Maelezo rahisi ya maono ni kwamba ni kile kitu ambacho kiongozi anaona kitakachokuja.
It is what we see at the end.
Ni kile ambacho unaona cha mbele.
It is the picture of what we see ourselves becoming.
Ni taswira ya sisi tutakuwaje hapo mbeleni.
Amen.
Amen.
Now I want to say this, that
Sasa nataka kusema hivi,
a leader is different from an achiever.
kiongozi ni tofauti na yule ambaye anafikia malengo.
An achiever is one who has a vision.
Mtu anayefikia malengo ni mtu mwenye maono.
They work towards the vision and they achieve the vision.
Anafanya kazi kwa ajili ya maono yake na anayafikia maono yake.
They are achievers.
Hao wanaitwa waliofanikiwa.
But a leader has a vision.
Lakini kiongozi anakuwa na maono, anawachukua watu,
He gathers other people, explains the vision to them, and then together they begin to work towards the vision and they achieve the vision.
anawaelezea maono haya, alafu kwa pamoja wanaanza kufanyia kazi maono yale na wanafanikiwa katika maono yale.
That one is a leader.
Huyo ndio kiongozi.
Amen.
Amen.
So God has called us to leadership and not to be achievers.
Mungu ametuita kuwa viongozi, sio tu kuwa tunafikia tu maono sisi binafsi.
Whenever there is a vision,
Popote palipo na maono
there must be commitment to act on the vision.
kunatakiwa kuwa na mkakati wa watu kutaka kufanya hicho kitu.
No, no matter how big the vision is,
Hata kama maono ni makubwa sana,
if there is no commitment to act on it,
kama watu hawajajitoa kujizatiti,
the vision will never be fulfilled.
hayo maono hayatafanikiwa.
A commitment to act on the vision is called a mission.
Kujitoa katika kufanyia kazi maono inaitwa mission, inaitwa mpango mkakati.
So where does a vision come from?
Sasa ndio tunaona kwamba maono yanatoka wapi.
James 1:17.
Fungua Yakobo 1:17.
Every good and perfect gift comes from God.
Kila kitu chema kinatoka kwa Bwana.
So every vision, spiritual or not, comes from God.
Kila maono ya kiroho au ya kimwili yanatoka kwa Bwana.
When God has something to be done,
Kama Mungu ana kitu cha kuanzisha,
he communicates to one man.
anawasiliana mtu mmoja.
The person God gives a vision to
Mtu ambaye anapokea maono kutoka kwa Mungu
is called a visionary.
anaitwa mtu wa maono au mbeba maono.
And in a church setup like this one, the person God gives a vision to
Na niiweke hivi, mtu ambaye anapewa maono hapa kanisani ni mtumishi wa Mungu.
is the servant of God. And because of the honor God bestows upon him,
Na kwa ile heshima ambayo Mungu ameweka juu yake, anakuwa baba yetu hapa kanisani.
he becomes our father in the house. The way we relate with our father and the way we deal with our father, the way we treat our father will also affect church growth.
Vile ambavyo tunahusiana naye baba yetu na vile namna ambavyo tunamwendea baba yetu, vile ambavyo tunamfanyia baba yetu, inaweza kufanya, inaathiri ukuaji wa kanisa.
Amen.
Amen.
Can I say that again?
Niseme tena,
Our father is a visionary
baba yetu ndio mbeba maono.
because God has given him the vision
Kwa sababu Mungu amempa maono katika kiwango hicho,
to that extent. God bestows honor upon him.
amempa heshima juu yake, na hiyo heshima juu yake
And that honor upon him makes him become our father.
inamfanya yeye awe baba yetu.
And the way we treat our father, the way we relate with our father, will also affect our family.
Na namna ambavyo tunamfanyia baba yetu na namna ambavyo tunahusiana naye baba yetu, hiyo ndio inaweza kuathiri familia nzima.
So it is important to understand how we treat and relate with the visionary.
Lazima tujue kwamba tunahusianaje na tunamtendaje huyu mbeba maono wetu.
Amen. And how does a vision come?
Na maono yanakujaje?
A vision comes from a burden.
Maono Yanakuja comes from
A burden, a passion.
Oh, maono yanakuja kutoka kwenye mzigo au wito.
Now, I like this.
Nataka kusema, nisikilize mwana wa Mungu.
Listen to me, child of God. God
Mungu
places a burden
anaweka mzigo
upon a servant of God.
kwa juu ya mtumishi wake.
When a burden comes, it affects the servant of God.
Sasa ule mzigo unapokuja, inamwathiri yule mtumishi wa Mungu,
It grieves the heart of the servant of God.
inaushika moyo wake mtumishi.
And when there is a burden,
Na kunapokuwa kuna mzigo ndani yake,
then the Holy Spirit prompts the servant of God to do something about it.
Roho Mtakatifu anamuhimiza huyu mtu kufanya kitu fulani juu ya hilo.
And the picture of what the servant of God wants to see to change this situation
Na taswira ambayo mtumishi wa Mungu anaiona ili kubadilisha hali hii inakuwa sasa maono.
becomes the vision. Therefore, there can be no vision without a burden.
Sasa hakutakuwa na maono bila kuwa na mzigo ndani.
I'll say that again.
Narudia tena,
There can never be a vision without a burden.
hakutakuwa na maono bila kuwa na mzigo ndani.
The vision that I carry where I am pastoring,
Mzigo ambao maono ambayo anayabeba kule ambako anafanya utumishi,
it is to become a center of excellence in worship.
hiyo ndio itakuwa ndio sehemu ya ubora katika ibada anayoifanya, kwa sababu
Because when I go to so many places today,
atakapokwenda maeneo mengi saa leo katika makanisa
in the churches, people are not worshiping God.
watu hawamwabudu Mungu,
There is more entertainment than worshiping God.
kuna kufurahi furahi tu kuliko kumwabudu Mungu.
So people are coming together not to glorify God, but to make themselves feel good.
Sasa watu wanakusanyika sio kwa ajili ya kumtukuza Mungu, hawakusanyiki kwa ajili ya kumtukuza Mungu, ila wanakuja kujifurahisha wao.
And I had a burden to see God receive the worship.
Lakini nilikuwa nina mzigo kuona Mungu anaabudiwa.
So what we do in our church, we have invested money in the praise team.
Sasa tunachokifanya kule kanisani kwetu, tumewekeza fedha kwenye timu ya kusifu na kuabudu, tumenunua vifaa vya gharama vya muziki, tumenunua gari kwa ajili ya praise team.
We have bought expensive equipment. We have bought a bus for the praise team. We do everything to make the praise team equipped for worship.
Tumefanya kila kitu kufanya kwamba timu ya kusifu na kuabudu imejizatiti kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
And when we gather together, we spend time going on the knees and worshiping God, glorifying God.
Na tukikusanyika pamoja, tunatumia muda mwingi, tunapiga magoti kumwabudu Mungu, kumtukuza Mungu.
Because when we are doing that, we are living the burden.
Kwa sababu tunapofanya hivyo tunaishi ule mzigo, tunaishi ule mzigo wa kuona kwamba Mungu anaabudiwa, kuona kwamba tunabadilisha,
The burden to see God worshipped. The burden to change the atmosphere of worship. To make worship important in the life of the child of God.
kufanya kwamba ibada iwe ni kitu cha muhimu katika maisha ya mtu.
So out of the burden, out of the burden came out a vision.
Kutoka katika mzigo ilikuja maono.
And I say that a vision without a burden is an ambition.
Sasa nimesema kwamba maono bila mzigo ni lengo, ambition. Yeah. Ni matamanio, ni matamanio, ni matamanio.
Amen.
Maono bila mzigo ni matamanio.
So therefore, the responsibility of leaders
Sasa jukumu la viongozi
is to understand the burden of our pastor.
ni kujua mzigo wa mchungaji wetu,
Because if we do not understand his burden, we will not help him carry the burden.
kwa sababu kama hatutajua mzigo wake, hatutamsaidia kubeba mzigo ule.
The responsibility of a pastor is to explain to the leaders his burden number one and his vision number two.
Jukumu la mchungaji wetu kutuelezea viongozi kile kitu amebeba na lengo lake namba mbili.
So we come together to understand the vision and the burden.
Sasa tunakuja kwa pamoja kuelewa lengo na kuelewa pia,
Because when we understand the vision and the burden, we will be able to run with the pastor and we will help him carry the burden.
tunapoelewa ile maono tutaweza kwenda mchungaji na tutamsaidia katika kubeba lile aliyoitwa.
And from the burden and the vision comes church growth.
Na katika hiyo mzigo na maono na inakuja kanisa ukuaji.
Because where our burden lies,
Ndio pale ambapo mzigo wetu unakuwa,
that lies the strength of the church.
hapo ndio panakuwa pana siri ya kanisa.
I'll say that again, you didn't hear me.
Nitasema tena,
Where our burden is, that is the Strength of the church.
pale ambapo mzigo wetu upo, Pale ndipo ambapo ndio kitovu cha kanisa, ndio nguvu ya kanisa,
If the strength of the church is teaching the word of God, that's our burden, that's our cry, that's our grace.
ni kufundisha nguvu ya Mungu, na hiyo ndio mzigo wetu, na hiyo ndio wito wetu, na hiyo ndio neema yetu.
When people come to church, they will find the power of teaching of the word more than they can find elsewhere, because that is our passion, that is our burden, and that makes our church different from other churches.
Watu watakapokuja kanisani watakutana na nguvu ya fundisho ambako hawatapata popote, kwa sababu hiyo ndio wito wetu, kwa sababu hiyo ndio mzigo wetu, na hiyo ndio inafanya kanisa letu kwamba liwe tofauti na makanisa mengine.
It is the burden, it is the passion, it is the vision.
Ni mzigo, ni mzigo, ni maono.
Are we together? So tomorrow, I begin to share on the burden.
Sasa kesho nitaanza kuzungumzia kuhusu mzigo,
And when we talk about the burden, then I will talk about the role of our pastor in sharing the burden and the role of our leadership.
na tunapozungumzia wito au mzigo, nitaenda kuzungumzia kazi ya mchungaji wetu katika kutuambia sisi maono yake na kazi ya viongozi.
And then by the grace of God, we can continue from there.
Kwa neema ya Mungu tunaweza tukaendelea kutokea hapo.
And I want to encourage you that as we go deeper, the Lord will help us.
Nataka kuwatia moyo, tunapoendelea sasa, Mungu atatusaidia.
The Lord will help us.
Mungu atatusaidia.
The Lord will help us as a church.
Mungu atatusaidia kama kanisa.
The Lord will help us as a church.
Mungu atatusaidia kama kanisa.
And we should ask ourselves, what is our strength as a church?
Na tunatakiwa tujiulize, nguvu yetu kama kanisa iko wapi?
What is it that makes us unique?
Kitu gani ambacho kinatufanya tuwe tofauti?
What is that when a person comes here, he will say, wow, I have never seen this elsewhere.
Mtu atakapokuja hapa atasema kwamba sijawahi kukutana na hiki kitu, kwa sababu ni sehemu ya neema ya Mungu.
Because that is the area of grace. That is our identity.
Hiyo ndio utambulisho wetu.
That is our passion.
Huo ndio utambulisho wetu.
That is what makes us unique.
Hicho ndio kinachotufanya sisi kuwa wa pekee.
That's what makes us stand out.
Hiyo ndio kinachofanya kwamba sisi tusimame.
The burden.
Ni mzigo.
The burden.
Mzigo.
And when we are doing it, we do it better than anybody else.
Na tunapokuwa tunafanya vizuri kuliko mtu yeyote, kwa sababu hiyo ndio neema ya Mungu juu yetu.
Because that's our grace. That is our grace.
Kwa sababu hiyo ndio neema yetu.
That is our grace.
Hiyo ndio neema yetu.
That is where the anointing,
Hiyo ndio hapo ndipo ambapo tumejazwa upako wa Mungu hapo.
the power is wrapped in.
Nguvu imewekwa juu yetu.
And when we discover it, and we begin to live it, the power of God just comes down.
Na tutakapogundua na tukaanza kuiishi, nguvu ya Mungu inaingia.
The anointing of God just comes in.
Upako wa Mungu unaingia.
And the angels of God begins to release what is assigned for us.
Na malaika wa Mungu wanaanza kufurahi. Wanaanza kuleta kile kitu ambacho tunatakiwa tufanye.
Our portion from heaven.
Vitu ambavyo vinatokea mbinguni.
Like Jesus said, Like Jesus said, you have not seen anything yet.
Kama Yesu alivyosema. Kama Yesu alivyosema, haujaona kitu chochote bado.
You have not seen yet anything yet.
Hata sasa hujaona chochote.
Henceforth, you shall see angels descending and ascending upon the Son of Man.
Sasa utaona malaika wakishuka na wakipanda juu ya mtu.
Do you know that aeroplanes don't just land else anywhere?
Unajua ndege haiendi popote popote.
They land at the airport.
Zinashuka.
Are you with me?
Airport. Tuko pamoja.
Aeroplanes don't land at markets.
Ndege haiendi masokoni.
They don't land at bus stations.
Haishuki katika sehemu.
They have a specific place.
Kuna sehemu maalum ambapo anaitwa kiwanja cha ndege.
The airport. Angels don't just land anywhere.
Malaika hawaendi kila sehemu.
There's a place where they land.
Kuna sehemu wanatua.
Jesus says, you shall see an heaven.
Yesu anasema, utamuona, utaona mbingu ikifunguka.
You shall see heaven open. You shall see the heavens open.
Utaona mbingu ikifunguka.
Then the angels will ascend and will descend.
Na malaika watashuka na watapanda.
Angels descend and ascend where the heavens opens.
Watashuka, watapanda ambapo mbingu ikifunguliwa.
I hear the Lord say that in this church, the Lord is causing the heavens to open so that the angels can ascend and descend.
Namsikia Mungu akisema katika kanisa hili Mungu anafungua mbingu ili malaika wapande, washuke.
What do angels do? When angels ascend, when angels ascend, they come to receive your prayers.
Malaika wanafanya nini? Malaika wakipanda wanaleta, wanachukua maombi yako.
They gather your prayers. And when they ascend, they take your prayers to the throne of God.
Wanaposhuka wanaleta maombi yako kwenye kiti cha Mungu.
They take your prayers to the throne of God.
Wanachukua maombi yako wanapeleka Kwa sababu kuna kuondoka katika
in the spiritual realm. Father, we worship you.
Bwana, tunakubariki.
Father, we give you praise.
Bwana, tunakupa sifa.
Father, we give you glory.
Bwana, tunakutukuza.
We give you honor for what you are about to do, for what you have already started doing.
Tunakuheshimu kwa kile ambacho unaenda kuifanya, kwa kile ambacho umeshakianza.
We worship you, El Shaddai.
Tunakubariki Mungu.
We worship you in the beauty of your holiness. We worship you in the splendor of your majesty.
Tunakubariki katika uzuri wa utakatifu wako. Tunakubariki katika ukuu wako kwa vile vitu ambavyo unaenda kuvifanya.
Because of what you are about to do. The heavens are opening.
Mbingu zimefunguka.
The heavens are opening.
Mbingu zimefunguka.
Once again, you are reminding your servants concerning the burden.
Tena nasema
You are reminding your servants concerning the burden that you put upon their hearts.
unawakumbusha watumishi wako kuhusiana na mzigo. Unawakumbusha watumishi wako unawakumbusha watumishi wako kuhusiana na mzigo ambao umewawekea ndani ya mioyo yao.
Father, I pray for the grace to birth out of the burden that which the Lord wants to do.
Bwana, naomba kwa ajili ya neema yako ikae Bwana katika mizigo ambayo umeweka, wito ambao unataka kufanya vitu vyao.
We worship you, our God. We worship you, our Father.
Tunakuabudu Mungu wetu, tunakuabudu Baba yetu, tunakupa sifa, tunakupa utukufu, tunakupa utukufu.
We give you praise. We give you glory. We give you glory. Thank you for the new rain. Thank you for the new rain.
Asante kwa ajili ya asante kwa mvua hii Bwana, asante kwa upako wako, asante kwa vitu ambavyo umevifanya Bwana, asante kwa ukuaji ambayo tunaenda kuuona baadaye, tunaenda kuuona.
Thank you for the anointing that is coming down. Thank you for the growth that we are about to see and experience in this house. Receive all the praise.
Pokea sifa Bwana,
Father, receive all the honor.
pokea heshima
Father, receive all the majesty.
Baba, pokea ukuu, pokea Bwana, pokea Baba, Baba pokea, pokea Baba, pokea sifa, pokea utukufu na heshima, pokea ukuu, kwa kuwa wewe ni mkuu.
Father, receive. Daddy, receive. Papa, receive. Papa, receive. Receive the glory. Receive the honor. Receive the majesty. For you are the great I am. Thank you for opening the heavens.
Asante kwa kufungua mbingu zako, asante kwa kufungua mbingu zako, asante kwa kufungua mbingu zako
Thank you for opening the heavens. Thank you for opening the heavens. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Hallelujah.